Kwa niaba ya Mamlaka ya Mapato Tanzania kuwashukuru walipa kodi wote kwa mwaka wa fedha 2021/22 kwa kutuwezesha kukusanya jumla ya shilingi trilioni 22.99 ambayo ilikuwa sawasawa na kiwango cha asilimia 99.22. Maana tulibakiza kidogo tu kufikia asilimia 100. Ingekuwa ni hesabu za ku round off, maana yake ni kwamba ni sawa na asilimia 1 tu, au sio? Kwa hiyo tunawashukuru sana walipa kodi wote nchini. Najua tulitoa press release wakati fulani, lakini tunaona tuchukue nafasi hii kuwashukuru kwa ufanisi huo. Kwa sababu tunapofanikiwa hivyo, maana yake ni kwamba tunaiwezesha serikali kuweza kutekeleza mipango yote iliyokusudiwa kikamilifu. Kama ilipanga kupeleka pesa za maendeleo, tutajua itafanyika, pesa za matibabu, kwenye elimu, kwenye maeneo mbalimbali, hakika inakuwa inafanyika vizuri. Lakini pia niwashukuru nyinyi waandishi wa habari kote nchini na wengine ambao hawako hapa kwa mchango wenu mkubwa sana kwa kutusaidia kupaza sauti pale tunapoelimisha, mnapopata habari muhimu kwa ajili ya kusaidia kuhamasisha ulipaji wa kodi, pale ambapo unapata mirejesho mbalimbali inayotusaidia kuboresha maeneo ambayo labda tufanye vizuri, mnapopata taarifa mbalimbali ambazo zinatuwezesha kuchukua hatua na kuweza kukusanya kodi mahali ambako labda kuna mivujo. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa hilo na kwa ushirikiano wenu wakati wote. Pia tunawashukuru pia walipa kodi kwa jambo lingine, kwa sababu pamoja na kwamba wamelipa, lakini vile vile sisi katika kutekeleza yale maagizo ya Mheshimiwa Rais alipokuwa anaapishwa kwamba tukusanye kodi kwa weledi, tuongeze wigo wa ukusanyaji wa mapato, lakini vile vile tuwasikize walipa kodi, jambo tulitekeleza kikamilifu, na ndio maana limetuwezesha kupata mafanikio haya makubwa kwa kufikia asilimia 99.22. Katika kipindi hicho tutekeleza yale maagizo matatu, tuliweza kukaa na walipa kodi kwa nyakati mbalimbali. Moja, katika kuwaelimisha, kuwaelewesha, lakini pale wanapokuwa na changamoto tuliweza kukaa pamoja kwa namna mbalimbali, aidha kwa mikutano kama ya semina, lakini mameneja wetu wa mikoa na wilaya pia walifanya njia za kiubunifu kama kuwa na kitu kinaitwa breakfast meetings za walipa kodi, ili kuwasikiliza, kuchambua nini wanapitia ili waweze kulipa kodi zao. Kwa hiyo haya mafanikio mnayoona pia yametokana na huu ushirikiano na ubunifu mbalimbali ambao tuweza kupata. Lakini jambo lingine ambalo lituwezesha kupata hayo mafanikio ni kuwekeza katika TEHAMA, uwekezaji katika TEHAMA, ambapo kwa mfano mdogo tu, kama mnakumbuka mwanzo wa mwaka huu au kwenye mwezi wa tatu, wa pili, wa tatu, tuliweza kuzindua mfumo wa uwasilishaji wa return za VAT au kodi ya ongezeko ya thamani kwa njia ya kielektroniki. Hili lilituwezesha kwanza kuondoa usumbufu uliokuwepo kwa watu kujazajaza makaratasi na mafomu na kuyakimbiza ofisini kwetu, hasa hiyo siku ya mwisho anakimbia ofisini saa 11 na kuta ofisi imefungwa. Kwa kimtandao anaweza kuendelea kufanya kazi yake akatuma kwa mtandao hadi saa 6 za usiku bila usumbufu wowote. Kwa hiyo kwanza iliondoa usumbufu huo na ikaongeza ufanisi, lakini pia iliondoa mianya ambayo labda ulikuwa inasababisha upotevu wa mapato upande wa kodi ya ongezeko la thamani, kwa maana ya kwamba mtu anaweza akaleta risiti yenye udanganyifu akaiwasilisha, lakini kwenye mfumo wenyewe unatambua risiti halali na isiyo halali. Kwa hiyo udanganyifu unakuwa unapungua. Lakini kwa sababu hiyo basi, kuanzia huo mwezi wa pili hadi sasa tumekuwa tukiona makusanyo upande wa VAT yanaongezeka mwezi hadi mwezi, ambayo kwa kiasi kikubwa yamechangia hayo makusanyo ambayo nimeyataja. Kwa hiyo uwekezaji kwenye TEHAMA umeleta ufanisi mkubwa sana, na mkikumbuka kwamba kabla ya VAT kuweka kwenye return, kuja kwa njia ya return za kielektroniki, Tulianzisha return ya uwasilishaji wa kodi za mapato mwaka mmoja kabla. Kwa hiyo wote ni maendelezo ambayo yanaleta mafanikio makubwa sana na maboresho kwa upande wa ukusanyaji wa mapato. Katika mwaka wa fedha tumepangiwa kukusanya trilioni 23.65. Sawa? Trilioni 23.65 ambayo ni sehemu ya bajeti ya serikali ya trilioni 41.8, sorry, nukta nne nane. Maana yake ni kwamba katika bajeti iliyopangwa ya serikali ya trilioni 41.48 sisi tunatakiwa tukusanye trilioni 23.65, ambapo sehemu iliyobaki itakuwa inatoka kwenye vyanzo vingine kama mikopo na mapato mengine ya serikali. Sasa ili kuwezesha sisi kukusanya kiasi hiki, kwa sasa hivi tulivyoanza tangu mwaka uanze, tunaendelea na kampeni ya uelimishaji wa walipa kodi maeneo mbalimbali nchi nzima. Tuna teams 4 zipo zinazunguka, kwanza kuelimisha watumishi wetu wawe na uelewa unaofanana katika kutekeleza sheria mbalimbali zilizobadilika katika mwaka wa fedha ambazo zinatokana na bajeti iliyopita hivi karibuni. Lakini vile vile tunakutana na makundi mbalimbali ya walipa kodi ili kuwaelimisha ili waweze kutekeleza wajibu wao wakifahamu viwango vya kodi vilivyopitishwa au vilivyobadilika, wakati gani wa kulipa, namna ya kulipa na wapi wanatakiwa kulipa. Kwa hiyo tunafanya hivi kwa lengo jema kabisa ili kila mmoja afahamu wajibu wake. Lakini kwa watumishi wetu pia tunawaelimisha ili wawe na majibu yanayofanana na wawe na treatment inayofanana kwa walipa kodi wetu kote nchini. Na tunafanya hivyo katika mikoa, katika wilaya, senta zetu zote, lakini pia kuna wenzetu ambao wanazunguka katika mipaka yote kuzungumza na wadau wale ambao wanahusika na masuala ya uagizaji na uingizaji wa bidhaa ndani ya nchi au kupeleka bidhaa nje ya nchi. Kwa hiyo na hakikisha kwamba hayo yote wanaweza kuyafahamu kwa ufasaha na bila kupotoka.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na